Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, kabla hatujaendelea na sehemu ya pili ya darsa yetu tulioanza jana, tuliozungumzia jana kuhusu malaika na nyumba ambazo malaika hawaingii, tutasita kidogo kwa kukumbushana kwa wale ambao wale kidogo wazito wa kuziomba hizi dua. Tunakumbusha, tafadhalini ziombeni hizi dua, msizidharau. Dua ya mwanzo tumeieleza siku mbili tatu zilizopita, na leo tunaieleza kama ni kumbusho. Najua wengi wanatumia, wanaisoma asubuhi na jioni au mchana na usiku, na dua ni bwana wa istighfar, sayyidul istighfar kama inavyoitwa dua yenyewe. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bini'matika alayya wa abu'u bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nasoma tena, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bini'matika alayya wa abu'u bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii ni dua ya kuomba istighfar asubuhi na jioni, na kila unapokumbuka, si nyakati hizo, kila ukikithirisha dua hii inaonyesha unyenyekevu wako na inaonyesha namna gani kwamba wewe unakiri makosa yako na unamjua kwamba hakuna kuombwa ila Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dua nzito sana, dua inafaa tuisome kosa kosa basi mara mbili, alfajiri, asubuhi au mchana, jioni, usiku. Naam. Kadhalika dua ya pili tunakumbushana tunapotoka nyumbani. Tunapotoka majumbani tusome dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Amesema Bibi Ummu Salama akinukuru kwamba hajatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma kharaja rasul nabiyu sallallahu alaihi wasallam min baiti, hajatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwangu nyumbani kwangu. Huyu Ummul Mu'minina Ummu Salama katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama yetu. Huyu bibi anasema ma kharaja nabiyu sallallahu alaihi wasallam min baiti qat, hajatoka hata siku moja, illa rafaa tarafahu ila samaa, isipokuwa ameinua mikono yake mbinguni. Faqala, akasema dua hii, Allahumma a'udhu bika an adilla au udhall au azilla au uzal au adhlima au udhlam au ajhala au yujhal alayya. Ameomba dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alipokuwa anatoka nyumbani kwa Ummu Salama. Yani tunafundishwa kwamba unapotoka dua hii, unapotoka nyumbani kwako usiwache kuomba dua hii, useme hivi: Allahumma a'udhu bika an adilla au udhall au azilla au uzal au adhlima au udhlam au ajhala au yujhala alayya. Na hii ni kinga kwako kwa kusema, ewe Mola, a'udhu bika, najikinga kwako, an adilla, najikinga kwako na kuto kupotea, ili nisipotee, nielekeze katika njia yako hidayah, au udhal, nisije nikapotea mie au nikapotezwa na watu, au azilla, au kuteleza nikafanya kosa, au uzal, au nikatelezeshwa na watu, au adhlima au udhlam, au pia naomba kinga yako kutokana na dhulma, nisije mimi nikadhulumu au nikadhulumiwa.
Binadamu anatoka na kutana na watu chungu zima, kuna kuteleza, kuna kupotea, kuna kudhulumiwa, kuna kujahil mambo usiyajue, au ajhala au yujhal alayya. Haya mambo yote ni katika mambo yanayotokea katika maisha yako kila siku. Toka unatoka nyumbani unapambana na mambo haya, au sivyo? Kadhalika, kabla hujasema dua hii unatanguliza kama anavyosema Anas ibn Malik radhiallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, anafundisha Mtume dua hii, idha kharaja arrajulu min baitihi faqala bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Anasema Anas ibn Malik, na tunajua Anas ibn Malik amepelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 10. Mamake amempeleka na kumwambia, ya Rasulullah, huyu mtoto nimekuletea kuhudumie. Akakaa kwake miaka 10. Hayo aliojifunza ni mengi sana, baina ya miaka 10 mpaka umri wa miaka 20 kachukua ilmu kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Anas ibn Malik. Na katika watu walioishi muda mrefu sana, kwa katika mwisho wa masahaba kufa, huyu Anas ibn Malik. Hata wakati wa unapofika wakati wa Umar ibn Abdul Aziz akiwa ni khalifa katika miaka 99, Anas ibn Malik pamoja na masahaba mmoja wawili waliobakia na tabiina wakubwa wakubwa, ndio walikuwa katika baraza kuu ya Khalifatul Muslimin Umar ibn Abdul Aziz, akichukua mashauri kutoka kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika jambo hili husema nini, hufanya nini? Anachuma tu. Huyu Umar ibn Abdul Aziz alikuwa haris, alikuwa akishikilia sana kutaka kujua kila kitendo kikubwa na kidogo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata anamuuliza namna gani anavyosimama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala, anamuuliza Anas ibn Malik, anaambia akirukua anafanya nini, vipi harakati zake kwa spidi au taratibu, kila dogo na kubwa unalijua wewe katika jambo lolote, ikiwa katika sala, ikiwa katika jambo lolote, alikuwa akimuuliza Anas bin Malik. Hata Anas bin Malik akampa shahada hii, akasema wallahi, baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sijamuona mtu anayesali ile sala alikuwa akisali Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Umar ibn Abdul Aziz, khalifatul muslimin. Haya, Anas ibn Malik huyu ni ameishi muda mrefu, akawa na watoto chungu zima na mali nyingi kama alivyoombwa dua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukisikia hadithi Anas ibn Malik tujue kwamba anayezungumzwa ni mtu ambaye kakaa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10, kajifunza mambo mengi sana katika mlio. Hata anasema nimekaa miaka 10, anawapa Anas ibn Malik kwake, hakuna siku moja nimefanya kitu akaniambia kwa nini umefanya, au sikufanya kitu kwa nini hujafanya, au kunipiga, kuinua mkono kwa kunipiga, hata siku moja. Hii darsa kubwa, darsa kubwa katika malezi, darsa kubwa tunaipata kutokana na Anas bin Malik. Leo tunatoka nje katika darsa yetu. Leo ilikuwa tuendelee aina gani ya watu ambao malaika waingii majumbani mwao, lakini wacha tupate faida pia katika mambo mengine. Ni ukumbusho kwa hizi dua tunazozisoma hapa, ili tukumbushane. Wengi wanaotoka majumbani wanatoka tu bila kusema chochote, bila nini. Kama mdomo utazoesha siku 5, 6, wiki, siku 10, wallahi utaishtukia wewe hutoki ila dua unaisoma. Na ukisahau, ukighafilika na dunia, unashughulishwa wakati mwingine, basi hata ukifika mlangoni nje ukianza kuikamata barabara unakumbuka unaisoma dua. Muhimu umetoka nyumbani. Unasema nini? Ya pili kutoka kwa Anas ibn Malik. Anas ibn Malik anasema katika dua hii, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema idha kharaja ar-rajulu, mtu yote akitoka, min baitihi, nyumbani kwake, faqala, akasema bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Unasami kwa jina la Allah, na tawakkal kwake Allah, niko katika himaya yake, katika ulinzi wake, katika kukabidhi majukumu yangu yote, mimi dhaifu, mkabidhi Allah mwenyewe, anitizamie mambo yangu yote, aniongoze, anielekeze, anitetee, anilinde. Ndio maana yake tawakkal wa tawakkal ala alhayy Alladhi la yamut, lazima utawakal kwake. Unataka kwa mtu huyo kapinduka, faida gani? Binadamu mwenzio hana nguvu, lakini huwa alhayy alladhi la yamut, huwa alaziz, huwa aljabbar, ndo mwenye nguvu za kila kitu na mwenye kufanya jambo lote atakalo. Kwa hivyo unatawakal kwake, bismillahi tawakkaltu ala Allah. Halafu na wewe mwenyewe unafikiri wala haula wala quwwata illa billah, hakuna hila, hakuna nguvu, hakuna chochote mtu anaweza kufanya ila atakavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Anasema qala, akasema Anas ibn Malik, anaelezea kwamba hadithi hii mwenye kusema maneno haya, qala, akasema yuqalu hinaidhin, husemwa. Husemwa, nani anayesema? Agulia mwenyewe. Yuqalu hinaidhin, husemwa wakati huo, hudita, umepata hidaya, umeongozwa. Hudita, umeongozwa, wakufita, na umetoshelezwa. Tawakkaltu ala Allah, hujatoshelezwa. Hudita, umetawakal kwake, hupati hidaya kutoka kwake. Ikiwa anayesema maneno haya malaika kukuambia wewe hudita kufia, wallahu alam, huenda ikawa malaika, huenda ikawa Mwenyezi Mungu moja kwa moja na kujibu directly, Lakini huyuqalu, husemwa, husema nini? Hudita wakufita wauqita, na umekingwa, wiqaya, Wauqita, na umekingwa. Fatatanaha lahu shayatin, mashetani wote wanakaa mbali kando huko naye hawamsogelei. Fayaqulu lahu shaytanun akhar, shetani mwingine amwambia shetani wa pili, anaambia nini? Kaifa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya, utaweza kufanya nini kwa mtu ambaye qad hudiya, amepata hidaya, ameongozwa, wa kufia, na ametoshelezwa kwa kulindwa na kwa kila jambo, wa wuqiya, na amekingwa, wiqaya. Hii ujue nini maana kwa kusema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo tumesoma dua tatu hapa, sayyidul istighfar, tumesoma dua ya kutoka nyumbani. Mimi hupenda mara nyingi kuanza kwa kuanza bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, halafu ndio naleta hii dua ya pili, Allahumma a'udhu bika an adhilla au udhall au azilla au udhall au adhlima au udhlam au ajhal au yujhal alayya, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min al'ajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbukhl wa a'udhu bika min ghalabati dain wa qahri rijal. Kadhalika hii dua unaweza kuongeza dua tatu hizi za kusoma wakati unapotoka, dua ya kusoma wakati wote ule unapokumbuka asubuhi ya Sayyid al-Istighfar. Kwa leo wa bihadha naktafi, inatosha inshallah kwa leo. Inshallah tukumbushane hizi dua tunazisoma, zisomeni jamani hizi dua, msisahau. Haya ndio yanakukinga, haya ndio yanakulinda, haya ndio yanakuepusha na maafa chungu zima, haya ndio yanayokuinua daraja, haya ndio yanakukurubisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, haya ndiyo yanakusababisha kupata radhi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila Mola anapokufundisha jambo ukatekeleza, basi unajisogeza kwake na unapata radhi zake na unapata ulinzi wake, unapata kila la kheri kutoka kwake, na unakuwa mja wa karibu kwake, unaingia katika listi ya ibadi, Na kwa hivyo inshallah min alfaizin, inshallah min alfaizin. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.